Waheshimiwa wajumbe wote, wanafunzi pamoja na walimu. Walimu pia wameeleza changamoto ya photocopy machine, changamoto ya kompyuta ambayo ni mambo muhimu kwa ajili ya kufundisha na kupata elimu iliyo nzuri kwa ajili ya watoto wetu. Niwaahidi na niwaamini kwamba tuko bega na nyie kuhakikisha mambo yote mliyosema hapa yanatekelezeka kwa wakati. Lakini kwa niaba ya jumuiya yangu na baraza langu, na mimi ndio mwenyekiti wao, ninaamini nitakayoyatoa hapa ni kwa niaba ya baraza na kamati ya utekelezaji. Na wananchi walituchagua na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuwatumikie. Kwa hiyo ninaamini nitakayoyasema hapa ni kwa niaba ya baraza na kamati yangu ya utekelezaji. Sisi kama kamati ya utekelezaji tutahakikisha tunaleta hapa kompyuta mpya nzuri.
Katika kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM, Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana wamefanya zoezi la kuhamasisha lishe mashuleni kwa kugawa uji kwa wanafunzi wa shule ya msingi Ng'wang'halanga iliyopo Buhongwa jijini Mwanza. Sambamba na hilo, jumuiya hiyo wamepanda miti na kutoa ahadi ya kompyuta kwa shule ya Ng'wang'halanga, lakini wametoa zawadi ya madaftari, kalamu na taulo za kike kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Stanislaus Mabula iliyopo mtaa wa Fumagila Magharibi, kata ya Kishiri, Mwanza. Pamoja na mambo mengine, jumuiya hiyo chini ya mwenyekiti Kelebe na kamati yake ya utekelezaji wilaya Nyamagana imemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya elimu nchini Tanzania.
Asante, naitwa Kelebe Bandoma Ruteri, ndiyo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Nyamagana. Tuko katika harakati ya kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, chama chetu kilizaliwa tarehe 5 Februari 1977. Katika kuadhimisha, sisi jumuiya ya wazazi wilaya ya Nyamagana tumepita kwenye shule zetu mbili. Shule ya kwanza ilikuwa ni shule ya Ng'wang'halanga, iko sehemu ya Buhongwa, ni shule ya msingi ambayo imejengwa kwa fedha za busti ambazo ziletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia leo tunamalizia hapa kwenye shule yetu ya sekondari Stanislaus Mabula ambayo iko katika kata ya Kishiri huku Fumagila. Tumejionea maendeleo, tulikuwa tumezamiria kuona shughuli zilizofanyika ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2025. Ukifuatilia kwenye ukurasa wa 128 imeelezea kabisa kwamba tutajenga majengo na tutawezesha wanafunzi kusoma bila ada. Yote hayo Mheshimiwa ameyatekeleza. Kwa upande wa majengo ambayo aliyowekeza Mheshimiwa Rais katika upande wa sekondari, jumla ya majengo kwa mwaka 2022 23 196 yamejengwa katika wilaya yetu ya Nyamagana, lakini 2023 24 zaidi ya majengo 163 yamejengwa madarasa. Yote hayo ni kwa ajili ya shughuli ya Mheshimiwa Rais. Na zaidi katika sekondari zaidi ya bilioni 12.8 zimetumika katika ujenzi wa miundo mbinu katika halmashauri yetu ya jiji la Mwanza, wilaya yetu ya Nyamagana. Huo ni upande wa sekondari. Lakini kwa upande wa shule elimu msingi zaidi ya bilioni 4.5 zimetumika kwa ajili ya miundombinu ikiwemo madarasa, vyoo na vitu vingine kwa ajili ya walimu na furniture. Yote hayo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utekelezaji wa ilani yetu umefanyika kwa kiwango kikubwa. Kwa yote hayo Mheshimiwa, katika jiji letu la Mwanza, hususan jiji letu hili halmashauri ya jiji la Mwanza, amefanya kazi kubwa sana.
Ndugu mwenyekiti, kama ambavyo tulikubaliana kwamba tutakapokuja hapa tunakuja kwa ajili ya zoezi la upandaji wa miti, kwa sababu jumuiya yetu tumehimizwa pamoja na kusimamia sekta ya elimu, lakini tupo kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira. Jumuiya hii imegawanyika katika mambo makuu matano. Tunasimamia elimu kuanzia shule ya awali mpaka vyuo vikuu, lakini tunasimamia swala zima la mazingira, tunasimamia afya, tunasimamia maadili na malezi kwa jamii nzima, ikiwemo na nyinyi wanafunzi na walimu pamoja na sisi kama wazazi. CCM oye! Lakini leo tumeona katika vipengele hivi vitano tutavifanya vipengele vingapi? Ambacho cha kwanza upandaji wa miti tumeshapanda, si ndio? Kwa hiyo kitakachofuata baada ya mwenyekiti wetu kutoa hotuba yake, tunaenda kupata lishe kwa pamoja. Na kwa nini tuliamua kufanya zoezi la lishe shuleni hapa? Ni kuhimiza unywaji wa uji na ikiwezekana tupate chakula cha mchana ili kufanya kiwango cha ufaulu kifanyeje? Kipande.
Kwa sababu wanafunzi wanapokuwa na njaa uwezo wa kujifunza unafanyaje? Unapungua. Kwa hiyo na tutakuja ndugu mkuu wa shule, tutarudi tena hapa kukaa na nyinyi walimu na wanafunzi, wazazi wa watoto hawa, ili tuone jinsi gani sasa kwa pamoja ili swala la chakula na asubuhi watoto wapate uji tulifanye kwa pamoja kama sisi chama na upande wa serikali. Hapo vipi?
Kwa majina naitwa Tausi Yusufu Simba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ng'wang'alanga, kata ya Buhongwa, wilaya Nyamagana. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa wazazi wilaya Nyamagana, naomba nichukue nafasi nyingine kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea fedha za kujenga shule katika mtaa Ng'wang'alanga, wilaya Nyamagana. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu nimefurahi sana kuona leo mmefika hapa, lakini pia kuja kutuboreshea mazingira ya shule yetu, kwa sababu mwaka jana nilimlalamikia sana katibu wangu wa wazazi, lakini aliniambia nitulie, muda ulikuwa hujafika. Ndugu katibu, naomba nikushukuru wa kata. Kwa hiyo leo nimefarijika sana, nimefurahi sana, ninashukuru sana. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ng'wang'alanga, naomba nikushukuru na wewe na walimu wako wote kwa jitihada kubwa kwa ajili ya kuendelea kufundisha watoto wetu. Na mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu sintakuwa nyuma na nyinyi, lakini pia naomba wazazi wa mtaa huu wanaoleta watoto wao shuleni hapa na jamii nzima kwa ujumla, tunaomba ushirikiano wenu mkubwa kwa ajili ya walimu, lakini pia kuhakikisha watoto wetu wanafundishwa vizuri, wanasoma vizuri. Mimi ya kwangu ni hayo tu, sina mengi sana ya kusema ndugu.
Kwa majina naitwa Mansuri Jumanne, ni mjumbe wa Baraza la Wazazi mkoa wa Mwanza, kutoka wilaya Nyamagana. Na kama mnavyojua kwamba tunakwenda kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, na chama chetu cha Mapinduzi kimekuwa na utaratibu wake. Jumuiya zote zimekuwa zikishiriki katika kuhakikisha zinaadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni jumuiya ya wazazi ambayo yenyewe katika wilaya ya Nyamagana imeanza majukumu yake kama ambavyo mmemwona mwenyekiti wetu Kerebe pamoja na katibu wetu, ambapo pia kamati yake ya utekelezaji yote pamoja na wajumbe mbalimbali wameweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Wameweza kutembelea katika shule takriban shule mbili hapa katika wilaya ya Nyamagana, ambapo wameendelea kuhamasisha kwanza lishe, lakini cha pili kuhamasisha pia afya. Na kama unavyojua jumuiya ya wazazi na majukumu kama manne. Jukumu la kwanza ni kusimamia maadili, malezi, mazingira, afya, na haya yote ndio majukumu makubwa. Kwa hiyo alichokifanya mwenyekiti wetu Comrade Kerebe, cha kwanza ni kuhamasisha lishe kama sehemu ya afya, ambapo tumeona katika shule ya msingi Mwangalata hicho kimefanyika, na umeona zoezi la uanzishwaji wa watoto kuanza kupata chakula shuleni limezinduliwa na jumuiya ya wazazi ya chama chetu cha Mapinduzi katika wilaya ya Nyamagana. Lakini hapa katika shule hii ya Mheshimiwa Stanislaus Mabula umeona zoezi ambalo limefanyika, kumegawiwa zawadi kama vile madaftari, taulo za kike. Yote haya ni katika kuhakikisha tunamfanya mwanafunzi aweze kusoma vizuri. Kwa hiyo mimi kwa heshima kubwa nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Nyamagana Comrade Kerebe pamoja na kamati yake yote ya utekelezaji, katibu wetu wa jumuiya ya wazazi pamoja na wajumbe wote kwa namna ambavyo wameweza kuifanya hii ajenda kwenda vizuri.
Mwanza safi! Safi! Nyamagana safi! Safi! Na sisi wana Mwanza na Nyamagana tunamwambia rais hakuna kilichosimama.
Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media.